Viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali wamewatahadharisha wananchi kuwa macho na baadhi ya wanasiasa wanaohamasisha chuki na ghasia wakati huu nchi inajiandaa na uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu. Wakizungumza na wanahabari jijini Dodoma katika mkutano uliojikita zaidi katika suala la amani, viongozi hao wamesema wananchi wanapaswa kuwakataa wanasiasa wenye mrengo huo kwa kuwa hakuna atakayesalimika pale nchi itakapoingia kwenye machafuko, na kutoa rai kujifunza yaliyotokea nchi nyingine za Afrika ikiwemo zile za jirani.
Ndugu zangu, yoyote yule ambaye tutakayemuona ana hisia au ana viashiria vya uchochevu wa kuvunjika kwa amani, huyo tusishikamane naye, tumwache kabisa, tusiwe pamoja naye. Sisi tushikamane na yule ambaye atakayekuwa anatueleza sisi katika mazingira ya amani.
Mnaoniangalia na mnaonisikiliza kwa njia ya redio, tuitunze amani. Amani ni tunu, amani ni lulu ambayo tumeipewa kwenye nchi hii. Kama kungekuwa na mabomu hapa, nisingesimama na mwandishi, ningewahi kujihami, hata mwandishi asingeniona. Lakini huu utulivu na amani tunayoiona sasa ndio umefanya mpaka waandishi wanakuja kuniuliza na kuzungumza na mimi. Naomba tuilinde amani ya Tanzania.
Uchaguzi ukisha, maisha yataendelea. Tunaishi na baada ya uchaguzi tutaendelea kuishi. Namna gani ambao wanataka uongozi wanaonesha ile nia yao ya uongozi wao, wataongoza katika mwelekeo gani? Kauli zao zitatujulisha. Wenye akili watajua namna gani nani wa kumchagua na nani wa kutokumchagua. Kwa hiyo watu wawe makini katika kuwasikiliza watu na wajue nani anachochea na nani anaongoza. Tuendelee kuchunga amani yetu na tumombe Mwenyezi Mungu uzima. Baada ya uchaguzi bado maisha yanaendelea.
Wananchi tunataka mambo mawili tu kwa viongozi wote wanaotaka urais. Tunataka jambo la kwanza, tunahitaji anayetaka urais wa Tanzania atuambie amefanya nini. Aidha ulikuwa mbunge miaka 5, umefanya nini? We ni rais, umefanya nini miaka 5? Alafu la pili, tuambie, je, tukikupa hiyo nafasi utafanya nini? Hayo ndio mambo wananchi tunatakiwa kuyasikia. Mengine yote yatakayojitokeza ya kutukanana na kukashifiana ni kuharibu mbegu ya amani tulionayo katika nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Zabibu Juma Ali ambaye ni katibu wa dawati la jinsia la wanawake wa madhehebu ya dini mbalimbali nchini, yeye ametoa angalizo kwa wanawake wenzake.
Naomba wanawake wenzangu wasikubali kudanganywa kupitia kwenye misingi ya dini. Dini inaleta amani, dini inaleta furaha, dini inaleta faraja. Tukichopoka kidogo tu kuwasikiliza watu ambao hawataki amani katika nchi yetu, basi amani itakuwa haipatikani. Na sisi kina mama ndio tutakaoumia pamoja na watoto wetu. Nawasihi sana wanawake wenzangu Tanzania nzima, tushikamane na mshikamano tuliokuwa nao kwa hivi sasa. Tumshukuru Rais wetu kwanza kwa kutuweka sisi wanawake tumetulia, wanawake tunafanya shughuli zetu bila kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tunaomba hao wanaoleta machokochoko hawatutakii mema.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala wa idara ya habari Maelezo.